Wanasema uli mwana Nandi, na Wapare wanasema uli mwana mduri, lakini wazungu wanasema you are just a kid. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hii vita nayoingia hii sio mahali pako, unatafuta balaa. Sasa ninachokushauri, naomba wachane nayo, la sivyo nitakachokufanya utajuta kuzaliwa.
Wanita mtukutu msumbufu, sina utukutu we.
Nakusaidia vipi angalia wewe mwenyewe hujui? Eti mimi nakusaidia vipi angalia wewe mwenyewe hujui? Au kufanyia hilo tukio ni nani? Farida, unajua usinifanye mimi mtoto mdogo, usinifanye mimi punguani, umenielewa? Wewe haiwezekani mtu upo chooni, alafu unakuja unaniambia eti kaka, oh nimeibiwa nguo zangu za ndani. Wewe mtu upo chooni, anapitaje mtu anakuibia nguo ndani?
Kaka mimi sielewi. Sielewi.
Wewe huwezi ukaniambia uelewe wewe.
Kaka, kama unavyojua kawaida yangu nikienda chooni na saula nguo zote naika pale juu. Matokeo ya siku naangalia nguo ya ndani sioni kaka.
Hivyo wewe. Hey, Farida, mi chizi, mi mweu mpaka shetani mwenyewe hapendi ujue. Naomba uniambie kama umeanza michezo na wanaume, kama bwana wako umegombana naye, amekuwa ameamua kuja kuchukua nguo ya ndani, niambie.
Mimi sina mwanaume na ningepo naye basi ungemuona.
Wewe unajua utanifanya mimi niende jela kwa ajili yako. Sawa? Kama umegombana na majirani wa hapa mtaani sema. Mimi nijue naanza na nani na maliza na nani. Kuliko kuniambia oh kaka nimeenda chooni, ninatoka nguo yangu ndani sioni. Why?
Kaka mimi sijagombana na jirani yoyote yule.
Sasa nisikilize. Wewe si uelewi nani alokuibia nguo yako ndani? Si hujui? Mimi naenda maskani naenda kuchukulia wida. Sawa? Naenda kuchukulia mazingira uvute, imradi kichwa chako kikae sawa. Kama kuna vigagula, kuna viwanga, si kuna nani? Oya, ndio tutawajua hapo. Sio umenielewa?
Sasa kaka, mimi wida nini? Wa nini wida? Sijui wida, sijui nini. Mimi nivute. Wewe mwenyewe ukivuta tu akili zako hazieleweki. Unakuwa machizi si chizi. Alafu unaniambia mimi nivute hivyo vitu. Mimi vya nini? Eh?
Kwa hiyo yani mimi nataka nikusaidie mdogo wangu, tujue tatizo ni nini. Wewe unaniambia mimi nikivuta na kuwa kichaa, si ndio? Wewe usiona kuna jirani yoyote kasogelea ile eneo? Usiona kuna mshamba yoyote? Oya wewe.
Mimi kuna jambo nimelifikiria. Kabla bado huyo mtu hajaenda kunifanyia jambo baya, mimi kuna jambo nitafanya.
Samahani kaka. Samahani kakaangu. Bwana, mimi ni bodaboda. Kuna abiria nilimleta huku nitoka naye mjini. Sasa tumefika hapo kati tumeshindwa kuelewana kwenye masuala ya malipo. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka kurudi mjini. Ila kidogo njia imekuwa kidogo tofauti na mara ya kwanza. Ningeomba msaada wako nielekeze njia ili niweze kufika mjini. Tafadhali nakuomba kakaangu.
Nikisema nakuelekeza bado utazidi kupotea. Yaani cha kukusaidia labda wewe unipe mimi lift nikuelekeze lami ilipo. Swali ni kwamba nitarudije huko?
Kaka, yani mimi nikiona lami tunakupa haki ya Mungu, haki ya Mungu nakupa hela. Yaani nitakupa hela uchukue bodaboda urudi. Yaani mimi nataka nione lami tu, yani kikubwa mimi nifike nyumbani tu. Yaani nisaidie kwa hilo kakaangu tafadhali.
Au sio?
Madam. Hivi leo tumetoka mjini, tumefanya matatizo, tumekimbilia huku nje ya mji, tutafanya tena matatizo, tutaondoka. Ni kwa nini tunaishi maisha ya kutangatanga?
Sikiliza wewe. Mimi ninachokifanya najitambua. Sawa. Yaani chochote ninachokifanya nakifanya kwa sababu najitambua. Sawa, fanya kile ninachokwambia, sio kunielekeza elekeza ujinga. Nadhani umenielewa.
Sawa, shika. Tuondoke.
We. Hapo hapo. Kama na leo unaleta mada zile za kila siku za kuhusu mke wangu, huna jipya, naomba unyamaze na uniache. Tafadhali.
Alafu tukikutana tu gazba, una ghadhabu hasa kwa mke gani? Yule mke wako scraper. Trip shamba, trip gereji wa nini?
Yaani mke wangu nilimuoa mimi kwa mapenzi yangu, kwa kutaka kwangu mimi. Unasema scraper, wewe mfupi kama nukta wewe. Unaweza kumuita mke wangu nani scraper?
Sawa, mimi hapa ni mfupi kama nukta. Lakini kwenye hiyo nukta ndio kwenye utamu wako. Sijui unanielewa, na neno liwezi kupendeza bila nukta. Alafu mimi siwezi kumfagilia yule mzazi wako amekaa tu kila kitu afanyiwe kama mtoto aliyebemendwa. Hiyo kitu naomba acha. Alafu shusha mkali, tuongee vizuri, tuelewane. Sisi wote ni watu wazima eh?
Iwe ni mwanzo na mwisho. Mimi ndo mwenye mke na najua umuhimu wa mke wangu. Nimemoa mimi. Liwe scraper, liwe nini, halikuhusu. Mfupi kama nukta wewe. Sikiliza, mimi ndo mwenye mke na najua umuhimu wa mke wangu. Na ukitaka kujua umuhimu wa matako kalia kichwa. Mimi ndo najua umuhimu wa mke wangu. Unamtaja mke wangu scraper wewe? Naomba tuheshimiane. Kama ingekuwa kustilika wewe ungeshastilika. Ndio maana unanitafuta mimi wewe mpaka muda huu. Ina maana wewe hujastilika. Naomba tuheshimiane. Dunga embe mkubwa wewe. Unahangaika hangaika mtaani.
Sawa, nakupenda eh?
Dua zangu kwako zifike, moyo wangu wote nikupe, kila kitu changu nikupe, nikupe. Macho yangu na yako yakikutana ni shida, unasafirisha akili, hisia zinakwenda mbali. Naona garaha, unanipa furaha nikikuona. Naona garaha, unanipa furaha nikikuona.
Napata mitetemo mwenzio, napata. Napata.
Ule amenipagawisha. Ingekuwa enzi zangu kipindi nipo Tabata, ule wasingechomoka jina moja. Ila wanasema simba akizidiwa sana nakula mpaka nyasi, ila mimi simuachi, lazima nimtafute.
Naona gharara, unanipa furaha nikikuona.
Na ndio maana nilikwambia siku ile mdogo wangu usiharakie hayo mambo ya mahusiano. Kwa sasa hivi yani mahusiano kwako hayana maana yoyote ile. Maana wanaume nawajua mimi vizuri. Usinione mimi dadako naongea hivyo. Nawajua. Mimi hapa ninavyoona ni mjamzito, lakini ujauzito wangu. Huyo baba, yani simuelewi. Yupo ama hayupo. Na sio kama mimi nilipenda labda mimi nikae mbali na mwanaume wangu, hapana. Ndio hivyo imetokea. Kwa hiyo naomba uwe makini na mahusiano mdogo wangu. Haya, kama ulivyoniambia huyo mtu alitaka kukubaka. Isingekuwa huyo baba kukusaidia. Eh? Sina ungejikuta ndo umebeba mimba ambayo isiyotarajika. Ungerudi kule kule kwangu ndugu yangu. Tulia. Hao ndo wanaume.
Mimi nimekuelewa dada, lakini kusema kweli mimi yule kijana nimetokea kumpenda sana, lakini tu yule mabangi anamuendesha endesha, lakini nimetokea kumpenda sana.
Wewe funguka mdogo wangu. Hivi unavyohisi wanaotuumiza ni wale tusiowapenda? Hao hao tunaowapenda ndo wa kwanza kutuumiza. Hivi unadhani mimi mwanaume wangu mimi sikumpenda? Oya. Yaani mimi nilikuwa chizi kwa yule mwanaume. Nilikuwa chizi, nilikuwa nimevurugwa. Nani aniambie nimuelewe? Lakini sasa hivi nimekuwa mwalimu wa kushauri wenzangu. Achana nayo mahusiano mdogo wangu. Na kuonea huruma wewe bado mdogo. Wewe cha msingi tu hapo niombee kwa Mwenyezi Mungu. Nipate huo mtaji nianze biashara yangu ya supu. Tuwe tunauza supu, chapati.
Basi sawa dada, mimi nimekuelewa.
Oya Snei, toa hiyo fegi basi.
Alafu pale sijakuelewa.
Kishaingia kwenye 18 zangu yule hatoboi hapa.
Kama kawaida yako hujawahi kukosea.
Sasa ya nini cheleweshe bwana?
Tembezee fegi. Hivi hatujafika tu.
Tuliza mtoli, nyama ziko chini wewe. Tushafika ni hapo tu.
Tuondoke.
Tuliluleu, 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 tuliluleu.
Yaani shoga yangu, hata sijui nianzie wapi, maana nayopitia kwenye ndoa mpaka nachoka. Hivi unajua mume wangu yalomtokea, alipigwa na mgara, lakini kila nikikaa naye chini kumuuliza kwamba ni kipi kilichoanzia mpaka anaanza ugomvi wao, hataki kunieleza.
Na nikamuingizia kuhusu mada ya kwenda polisi kushtaki. Mume wangu hataki kulisikia hilo. Na ukiacha hivyo, juzi pia Mgara nilimwona nyumbani akiwa ananyemelea. Hata sielewi. Yaani akili yangu yani hapa.
Pole sana rafiki yangu. Labda nikwambie kitu. Hivi kwa nini nyinyi watu ambao mpo kwenye ndoa zenu mnaomba ushauri sisi ambao watu hatujaolewa? Lakini usijali rafiki yangu, mimi nakupenda sana. Cha msingi, kaa chini, utafakari, utulize akili yako, ufanye upelelezi wako. Usimuonyeshe mume wako wala asisi kama kuna kitu unakifuatilia. Na ukifuatilia kwa makini, naamini kuna kitu utajua ambacho yeye alikuficha.
Alpha. Kwa hiyo mwanangu kabisa maisha huko wewe umelizika nayo yani. Haya maisha ya kishamba, sio maisha yetu ndugu yangu. Sisi wazee kula bata. Yaani unakaa rafiki yangu unakaa na ngedere huku mwanangu, ndio maisha gani haya?
Unajua nini ndugu yangu? Ujue kuna wakati inapaswa kwanza wasikilize wazazi. Na ndio maana mimi nikamove kutoka town kule nje kupoa kwanza kidogo huko. Na nimekaa siku mbili tatu hizi, lakini kuna vision fulani ambayo naiona. Yeah. Kwa sio kwamba simisi vitu vya kule, hapana. Ila nimeamua tu kwa sasa kwanza kutulia.
Yaani Alpha, tambua wewe ni mtu mzima. Ifike mahala wewe una maamuzi yako binafsi na sio kushikwa akili. Yaani kabisa eti unasema eti unakaa ni vision yako eti kwamba ni umeamua kuishi hivyo kweli? Sisi hatuishi hivyo ndugu yangu. Maisha yetu sio haya kabisa. Huko unapoelekea unafeli.
Hamna ndugu yangu, ila mimi nadhani ungeniacha kwanza ndani ya hii wiki au mwezi. Afu utaangalia. Mimi nitarudi tu.
Kama unahisi haya maisha ni sahihi kwako, it's okay, lakini maisha yangu mimi ni yale yale, siwezi kubadilika never. Ngoja uone mtoto mzuri. Mtoto malaika. Ngoja uone. Baby. Yo. Haya ndio maisha yetu bwana. Mtoto mzuri, mtoto kanyoka.
Oh, ndugu yangu bado hujaacha tu hizi mambo.
Mimi maisha yangu ni yale yale. Siwezi nikaacha bwana. Angalia mtoto. Umeona huyo? Umeona mashine hiyo? Baby. Umeona? Haya ndio maisha yangu.
Sawa. Ila ni vipi?
Yeah.
Mimi bwana, wewe naomba kwanza uniache. Yaani mwezi kwanza uisha. Mimi nitarudi tu.
Haina shida. Kama hivyo, haina tabu. Wife, mzetu.
Naona mzee kakuachia mkogo kabisa sasa hivi, au sio?
Kama kawaida.
Ndio unatamba nao.
Yeah.